Na imani ushaikutana na t-shirt ambazo zimeandikwa my wife, zingine zikiandikwa my husband, au pia huenda ulishazivaa kabisa zile ambazo zimeandikwa my wife na zingine zikiwa zimeandikwa my husband kwa wale wanawake. So unajua pia wakati mwingine penzi likiwa limekolea, penzi likiwa limefika katika climax, kilele chake, mara nyingi sana huwa hatuoni wala hatusikii. Sio mbaya pia wale ambao wapo katika mahusiano ya mapenzi kabla hawajaingia kwenye ndoa, ulishavaa t-shirt limeandikwa my queen, lakini pia mwingine kwa maana kwamba wanawake ulishavaa t-shirt lile limeandikwa my king. Mara nyingi sana zinatokea hizo mambo katika masuala ya mahusiano. Sasa imeonekana picture lakini pia video ikimuonyesha bidada Paula Kajala akiwa amevalia t-shirt limeandikwa my husband. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana kwamba je, Paula ameolewa tayari na kwa nini avae t-shirt ambayo limeandikwa my husband ili hali hajaolewa ile rasmi, kwa maana kwamba ile ndoa rasmi. Maana yake si unajua pia ili kuweza kuitwa mke lazima uwe umerasimishwa. Huenda amekuja shehe kwa wale ndugu zangu Waislamu, lakini pia huenda amekuja padri au mchungaji kwa ndugu zangu wale ambao ni Wakristo, kuja kurasimisha hiyo ndoa yenu na kuweza kufunga kile kifungu cha maisha. Sasa kwa dada yetu ambaye ni Paula Kajala, kumekuwa na hayo maneno kwamba kwa nini amevaa t-shirt ambalo limeandikwa my husband na kuonekana kwamba ni kama vile anajipendekeza, lakini pia anafosi na kulazimisha ndoa kwa mtu mzima Marioo. Manake kwani kuna ubaya mtu kuvaa t-shirt ambalo limeandikwa my husband, my wife ili hali bado hajaoa au bado hajaolewa? Kuna ubaya wote? Au hichi alichokifanya bidada Paula Kajala amefanya kitu kibaya? Maanake mwisho wa siku si taa njema. Pia muda mwingine inabidi kujitabilia. Watu wanakuambia kwamba ni vizuri pia kujitabilia mema. Ukijitabilia mabaya utapatwa na mabaya, lakini ukijitabilia mema utapatwa na mema. Kwa hiyo bidada Paula anajitabilia mema, ndio maana amevaa t-shirt ambalo limeandikwa my husband, kuonesha kwamba yeye na Marioo ni mtu na mme wake, mtu na mke wake, kwa maana kwamba Marioo kashamuoa tayari Paula, lakini pia Paula kashaolewa tayari na mtumbadi Marioo. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana baada ya kuonekana hiyo video ya bidada Paula akiwa amevalia t-shirt limeandikwa my husband. Watu wengi wamekuja wakicomment vitu tofauti tofauti. Wewe anasema kwamba kwani tayari Paula umeshaolewa na Marioo? Huyu mwingine anasema kwamba una force ndoa kwa lazima. Huyu mwingine anaibuka anasema kwamba jamani, wanawake sasa hivi ndoa imekuwa ngumu, wanabidi kulazimisha. Huyu anasema kwamba sasa si mmezaa tu nyie, hamjaoana, kwa nini unavaa t-shirt limeandikwa my husband? Huyu mwingine anasema kwamba ama kweli ndoa imekuwa ngumu sasa hivi, kila mwanamke anapambana kwa nafasi yake ili kuweza kupata ndoa. Lakini huyu anasema kwamba sasa Paula, mbona hujaolewa, unavaa t-shirt limeandikwa my husband, kwani una mume wewe? Si bado mnatumiana tu, hamjaoana? Kwa hiyo kumekuwa na maneno hayo kutoka kwa walimwengu ambao wameweza kuzungumza namna gani ambavyo wenyewe wanapokea mahusiano kati ya Marioo na bidada Paula ambaye yeye ameamua kuweza kuvaa t-shirt hilo. Mbona hata kwenye mahusiano huku watu ambao bado hawajaoana wanavaa t-shirt limeandikwa my queen, my king, na ni kawaida. Kwani kule ambao ukivaa t-shirt limeandikwa my husband au my wife lina changamoto yoyote, kama vile ambavyo bidada Paula ameweza kufanya? Yeye amesema kwamba bwana, sintanie, mimi najitabilia mema na navaa t-shirt ambalo limeandikwa my husband, kuonyesha kwamba namna gani ambavyo tayari yeye kashampenda Marioo, lakini pia anakubali uhusiano wake kati yake yeye na Marioo, na hamna changamoto yoyote anayoiona ambayo itakwamisha mahusiano yao ambao kwa sasa hivi amekuwa yapo kwenye hit. Na kama unavyojua kwamba bidada Paula ni kama alikuwa ametukaa nje kidogo na mitandao ya kijamii, na hivi sasa amerudi kwa kasi kweli kweli, amerudi na nguvu, na moja kitu ambacho amerudi nacho ni hicho, kuweza kuvaa t-shirt ambayo limeandikwa my husband, na watu wamelipokea kwa mitazamo tofauti sana, wengine wakiweza kumpongeza, wengine pia wakiweza kumkosoa juu ya kile ambacho amekifanya. Maana yake mwisho wa siku wengine wanasema kwamba mwanaume bwana halazimishi kuoa, bali mwanamke anamshawishi mwanaume ili aweze kumuoa. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yameweza kujitokeza hapo katikati. Kwani kuna ubaya? Ndugu yangu, vipi ambaye unatazama Marjo TV, ulishawahi kuvaa t-shirt ambayo limeandikwa my wife ili hali bado hujaoa? Au mwanamke ambaye unatazama Marjo TV sasa hivi, ulishawahi kuvaa t-shirt ambayo limeandikwa my husband ili hali bado hujaolewa, na hali iko vipi? Na pia katika hizi hatua za mahusiano huwa kuna kuwa na hatua gani? Kwa maana kwamba penzi linakuwa limefikia hatua gani? So unajua pia penzi lina hatua zake. Kuna mwanzo wa mahusiano ambapo penzi linakuwa moto moto, katikati ya mahusiano penzi linakuwa la kawaida ambapo maisha yanaendelea kama ilivyo kawaida, alafu kuna lile penzi ambalo linaelekea mwishoni mwishoni. Najua ndugu zangu ambao mlishawahi kuwa kwenye mahusiano alafu mkaenda mkaachana na wapendwa wenu, mnajua namna gani ambavyo penzi likiwa katika zile hatua za mwisho ambavyo huwa linakuwa. Kwa hiyo hizi hatua ambazo watu wanafikia wanavaa ma t-shirt ambayo yameandikwa my wife, my husband, my queen, my king, huwa ni zipi? Mwanzo, katikati au mwisho? Lakini pia huwa kuna kuwa na hali zipi ambazo mpaka zinapelekea wao watu wanavaa hizo t-shirt? Na vipi kama mkija mkiachana, ili hali ushajitabilia utakuja kuwa mke wa huyo mtu ambaye umevalia hiyo t-shirt, lakini pia ili hali ushajitabilia kwamba utakuja kuwa mme wa huyo mtu ambaye umevalia hiyo t-shirt, mkija kuachana huwa mnajisikiaje? Lakini pia huwa mnaichukuliaje hiyo hali baada ya kuweza kuachana? Drop comment yako hapo chini utuambie, manake bidada Paula ameona bwana isiwe tabu, yeye ameweza kuvaa t-shirt ambalo imeidhinisha kwamba yeye na Marioo ni mtu na mke wake, yeye na Marioo ni mtu na mume wake, na hataki mambo mengi. Yeye kashakubali kwamba yaishe, tayari kashapata mume kwa sababu tayari ashazaa, lakini pia tayari maisha mengine yanaendelea. Na inavyosemekana ni kwamba wawili hawa wanakaa sehemu moja, kwa hiyo wanapika na kupakua nyumba moja, wanaishi, wanalala, wanaamka sehemu moja. Kwa hiyo kuna haja gani tena ya kuendelea kuficha mahusiano yao? Ameamua kuidhinisha kwamba yeye ni mke wa Marioo na amevaa t-shirt ambayo limeandikwa my husband. Bidada Paula, drop comment yako hapo chini tuambie umepokeaje hii taarifa, lakini pia una kipi cha kuwashauri ya watu ambao wapo kwenye mahusiano ambao wakati mwingine unakuta wanavaa hizo t-shirt ambazo zinaidhinisha kwamba wenyewe ni wapenzi ambao ni wa kudumu, huenda watakuja kuwa mke, huenda atakuja kuwa mume na vitu kama hivyo huko baadaye. Drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kulike, kusubscribe. Hii ni Macho TV, utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu hapa. Ndio sehemu sahihi ya wewe kupata zile habari za mastaa wa nyumbani, lakini pia nje mipaka ya Tanzania.